Zaidi ya watu 60 wamefariki kutokana na athari za mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini. Katika mtaa wa Mathare hapa Nairobi ambako mafuriko yalisababisha uharibifu mkubwa, idadi ya waliofariki imepanda hadi 14 huku miili minne zaidi ikipatikana hii leo. Na kama Ben Kirui anavyotuarifu sasa, kati ya watu waliofariki leo pia ni wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Maasai Mara, kaunti ya Narok.
Shughuli za uopoaji na uokoaji wa waathiriwa wa mafuriko mtaa wa Mathare hapa jijini Nairobi iliingia siku ya pili leo Alhamisi. Jamii ya Mathare iliyoletwa pamoja na kisa hicho cha kutamausha ikiungana pamoja kwa hali ya umoja ni nguvu kutafuta miili ya watu ambao hawajapatikana hadi sasa. Juhudi zao zikipata miili minne zaidi kufikia idadi ya watu 14 waliofariki tangu Jumanne. Familia ya Collins Oyengo iliathirika zaidi. Miili ya watu wanne wa familia yake imepatikana huku hatima ya wengine wawili ikiwa haijulikani.
Mimi nimepoteza familia yangu wote wenye walikuwa kwa hiyo nyumba. Juu maji ilikuja ikazidi nyumba, nyumba ikabomoka, ikawafinya ndani. Na kwa hiyo nyumba yetu tulikuwa hata na jirani mwenye alikuja kutafuta usaidizi kwa hiyo nyumba. Yeye alikuwa na watoto tatu na mimi mamangu anaishingi na yeye na watoto watatu.
Watu sita wa familia yake pamoja na jirani walikuwa ndani ya nyumba hiyo usiku wakati mto huu Nairobi ulipofurika.
Hiyo jana tulijaribu kutafuta tafuta tukapata watu tatu. Leo asubuhi tukatafuta tukapata moja. Sasa hiyo inaleta the number kuwa 4. So bado tunatafuta watatu. Mimi kwa familia yangu natafuta watu wawili na kwa hiyo familia ya jirani tunatafuta mmoja.
Familia nyingine kando na ile ya Collins zinakabiliwa na hali sawia. Chantel Nyangi amekuwa akimtafuta mwanawe wa miaka 10 tangu Jumanne.
Naomba tu mnisaidie tu mtoto wangu tu apatikane tu. Sijui kama ako uhai ama ameshakufa. Simuoni, nimetembea hadi hii roho yote mpaka huko Riverside sijampata. Sijamuona.
Kando na kupoteza wapendwa wao, wakazi wa hapa wameathirika zaidi, wakishinda usiku kucha kwenye baridi bila usaidizi wowote kutoka kwa serikali.
Tumeita marafiki kuja tusaidiane, kwa sababu hatujaona mkono wa serikali kwa hili janga. Wanakuja wanapiga picha huko juu na wanaenda, so sisi ndio waathiriwa, lazima tushughulike.
I need help. I need machinery on the ground. I need those people wasimame hapa wasaidie watu. Hapa kuna mili mingi sana. More bodies are here. Even NYS wako hapo watoke na machinery zao.
Familia zilizoathiriwa zinajaribu kutoa maji kutoka kwenye nyumba zao, picha inayoashiria kiwango cha masaibu yao. Pia mali ziliharibiwa. Huku maji yakiwa yamepungua, imetoa fursa kwa jamii hii ya Mathare kutafuta kila kona na kugeuza kila jiwe, wakiwa na matumaini ya kuopoa miili zaidi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.